Wa 19. Wafalme wa Pili 2 ule mstari wa 19. Biblia inasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahala pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi uzaa mapoza. Na nchi uzaa mapoza. Ningependa tusome kwenye English version, kwenye King James Version, kwenye King James Version, kwenye English version, tuone nasemaje. Maandiko anasema, and the men of the city said unto Elisha, behold, I pray thee, the situation of this city is pleasant, as my Lord seeth, but the water is naught, and the ground is barren. Ground is barren. Napenda tafsiri ya Kiingereza inaongea kuhusu ground, ardhi. Hallelujah. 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 Kwamba ground is barren. Hawaoni matunda yake. Kwa sababu haizai, haileti majibu yoyote. Haileti majibu yoyote. Ningependa tuendelee kidogo na kisa hiki, kwa sababu huu ulikuwa ni mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko ulikuwa ni mji ambao ukisoma Biblia yako sawa sawa, mtumishi wa Mungu alilaani. Alilaani ule mji wa Yeriko, akasema hautakaa uzae chochote chenye nini? Faida. Hautakaa ulete faida yoyote. Hautakaa ulete matunda. Na Biblia ukisoma ule mstari wa nyuma yake utakuta ni nabii alienda Yeriko. Sijui kwa nini alienda Yeriko, lakini alienda Yeriko ambapo mji wake haufai, ardhi yake haifai. Akaenda kwa wale watu ambao hawafai, mafanikio yao hayapo. Na hao watu walipomuona Yoshua na walipomuona nabii Elisha walimkimbilia, kwa sababu alikuwa na mizigo na mapito ya muda mrefu. Wafanyabiashara wa Yeriko walimkimbilia Yoshua, walimkimbilia Elisha. Wafanyakazi walimkimbilia Elisha. Wakina mama walimkimbilia Elisha. Vijana wanaosoma walimkimbilia Elisha. Maandiko anasema watu wote wa mjini walimkimbilia Elisha. Wakamwambia, mji huu, mji huu unaona kila kitu ni kizuri, lakini ardhi yake haifai. Kuna mtu ambaye uko kwenye nchi lakini ardhi haifai kwako. Wait. Najiuliza jambo la ajabu hapa. Elisha yuko Yeriko, lakini yeye halii kuhusu ardhi ya Yeriko, kwa sababu yeye hahusiki na laana ya Yeriko, hahusiki na balaa za Yeriko, hahusiki na uganga wa Yeriko, hahusiki na uchawi ulioko Yeriko, lakini wanaohusika wanapata shida. Ndio maana nimekuja kwa mtu mmoja anayehusika, ambao mambo yako haendi kwenye ardhi uliopo, mafanikio yako huoni kwenye ardhi uliopo. Kila kukicha unalia, mambo haendi. Ukijaribu hili haliendi, Ukijaribu lila liendi, mambo haendi. Yoshua anafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba mtumishi mmoja aende kwenye shelf ya vitabu pale ofisini kwangu, alete Biblia ya Kiingereza ambaye imeandikwa Amplified, ni nyeusi, Amplified Bible, ina leather ya ngozi, ailete hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 20, Elisha anaongea na watu wa mjini, anawatamkia neno, akasema, mstari wa 20, leteni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Hawa wa. Nileteni chombo kipya mtie chumvi. Sijui, lakini leo kuna Elisha wa leo hapa. Mimi sijui, ninachojua ni kitu kimoja tu. Leo tunakomboa ardhi. Tunakomboa ile ardhi ambayo kwako wewe ulifungiwa. Walisema hutafanikiwa, walisema hutabarikiwa, walisema hutaona maisha, walisema hutaona kazi, walisema mambo yatavurugika, walisema hautaona biashara, walisema hautaona kazi, walisema ndoa yako itaharibika, walisema kazi yako itaharibika. Nimekuja specifically kwa mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ule mstari wa 21, Elisha ameletewa nini? Mstari wa 20 ameletewa nini? Amesema aletewe nini? Aletewe nini? Moto ulao twende, aletewe nini? Alafu chumvi iwekwe ndani ya nini? Ndani ya nini? Ina maana chumvi inatakiwa iweke kwenye jambo. No, kuna mtu hajaelewa ufunuo huu kwamba hiyo chumvi itakapopokewa leo haitatupwa popote, lazima liende kwenye kitu. Lazima liende lifanye jambo. Lazima liende lifanye jambo. Ule mstari wa 21, akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Ehe, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa nini. Haleluya, haleluya, haleluya. Mstari wa 22, hivi yale maji yakapona hata leo, sawa sana na neno la nani? La Elisha alilofanya nini? Alilolinena. Nilikuwa nafuatilia usiku nikiwa naomba, nikapata ufunuo ajabu. Wale watu wali, lakini kumbe adui, kwa sababu maji yanategemewa kwenye ardhi. Halo? Nikaambiwa Nabii Baraka, nenda ukawaambia watoto wangu wanalilia ile ardhi pale alipoishi aone faida, lakini shetani ameenda, yule mganga ameenda, yule mchawi ameenda, akagusa ile kazi ambayo inatakiwa iende ilete matunda kwenye ardhi. Adui ameenda akagusa ile biashara ambayo inatakiwa ilete matunda kwenye ardhi. Adui ameenda amegusa ile elimu ambayo inatakiwa ilete matunda kwenye ardhi. Na leo kupitia hii chumvi kwenye ardhi, tutagusa elimu yako, tutagusa kazi yako, tutagusa biashara yako. Haya. Napenda tusome kwenye Amplified Bible. Tuone Biblia inasemaje kwenye Amplified Bible. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 19, mstari wa 20. Kwenye Amplified Bible tuende kwenye mstari wa 20. Anasema, went to the spring of the waters and cast the salt in it and said, thus says the Lord, thus says the Lord, I, not the salt, have healed these waters. There shall not be any more death, miscarriage, heinous and barrenness, bereavement. Nothing will come to it. Amplified Bible inaelezea jambo zuri sana. Inaelezea kwa undani alichokifanya Elisha nabii. Elisha alichukua ile chumvi akasema, Mungu asema hivi, mimi Mungu sio hii chumvi inayoitupa, bali mimi Mungu. Halo? Kupitia hii chumvi, haya ya ya ya, hakutatokea tena kifo wala mapooza kwenye hii ardhi, wala mtu atakayeteseka kwa chochote kile. Na habari njema, na habari njema, Mungu atatumia chumvi ya moto lao siku ya leo. Mungu wangu ni yule yule aliyekuwepo jana, leo na hata milele. Alichosema jana atasema leo tena. Alichosema leo kitasemeka kesho tena. Wangapi wanaamini? Kama mnaamini sema yes. Hallelujah. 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 Siri ambayo hujui. Ndio maana naunganisha hili na utakachopokea Jumapili ijayo. Kama ulikuwa hujui hili, naomba leo uelewe. Hamna mafanikio utakayopata kwenye ardhi kama hujarithi ile ardhi. Sema nabii, nipe ufunuo. Usiporithi ardhi ile ambapo upo, ufanikiwi. Kwa sababu ardhi inatambua mrithi wake. Ardhi inatambua mrithi wake. Ardhi inatambua mrithi, kwa sababu ardhi haiungani na mtu yote kwa chochote kile bila connection. Nikwambie leo, kwa sababu ardhi ni hai. Ardhi nini? Ni hai. It's a living thing kama hujui. Ardhi ni hai. Ardhi unenewa. Ardhi husikia. Na ardhi hufungua. Na ardhi na kinywa chake. Soma Biblia sawa sawa. Ardhi na kinywa. Ardhi huongea. Chochote unapokanyaga kwenye ardhi, maneno yapo kwenye ardhi. Ndio maana mchawi anakutuma na fundo, anasema katupe njia panda. Kwa nini usimtupie huyo mtu? No, ardhi na connection. Ukinenea ardhi itaweza kupeleka ujumbe kwa John, ikapeleka ujumbe kwa Anna, ikapeleka ujumbe kwa Fatma. Kwa hiyo ardhi inasikia. Ndio maana Elisha anaongea na ardhi na maji. Anasema Bwana Mungu asema hivi. Ndio maana leo tunaenda kuongea na ardhi. Unaenda kuiambia neno la Bwana kwamba ardhi sikia, Bwana Mungu asema hivi, mimi nitakuwa kichwa sio mkia. Ardhi sikia, Bwana Mungu asema hivi, mimi sitakaa mavumbini, bali nitaketishwa na wakuu. Utaiambia ardhi sikia, Bwana Mungu asema hivi, mimi ni mrithi wa ufalme wa mbinguni. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Listen. Usiporithi ardhi ufanikiwe. Ndio maana popote unapoenda leo nakufungua. Hata kama umeenda kupanga eneo lolote, umeenda kujenga ukanunua ardhi sehemu yote, au umeenda kwenye mkoa wote kutafuta maisha, unapoingia kwenye ule mkoa, unapokanyaga ardhi, inene ardhi iwe ndio jambo la kwanza kabla hujafanya chochote. Useme ardhi na kumiliki na kurithi, nitakachofanya kwako hii kwenye ardhi ilete matunda. Nikifanya biashara izae faida, nikijenga isilete mapoza, nikienda kusoma nifanikiwe. Na mtoto yote unayemzaa mkamatishe ardhi, mwambie mtoto na kurithisha ardhi, utakachokigusa kilete faida, utakachokishika kilete matunda. Popote utakapotembea wakuone mkuu, utakapopita wakuone mkuu, utakapotafuta ajira, ajira ikutafute, utakapotafuta pesa, pesa ikutafute. Haya, ya, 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 ya. Jesus. Fungua Mwanzo 15 mstari wa 7. Tuone maneno ya Mungu. Tuone Mungu anavyomwambia Abraham. Let you know, Abraham alikuwa anaishi Uru, ndio kwao. Ilikuwa ndio nchi yake ya kuishi, ambapo babu yake alizikwa, baba yake anaishi, babu mzababu alizikwa, na hiyo ndio ilikuwa ndio eneo lake. Kama ulivyotoka Singida, ulivyotoka Babati, ulivyotoka Moshi, Kilimanjaro, ulivyotoka Dar es Salaam, Pwani, wapi, ndivyo ilivyokuwa kwa Abraham. Si unanipata sawa sawa? Si naweka jambo sawa kidogo kwako. Abraham alikuwa na kwao kama ulivyo na kwako. Alikuwa na nchi yake kama ulivyo na nchi yako. Alikuwa anatokea Uru ya Wakaldayo. Na maandiko anasema kule alikuwa ndiko kule na baba yake, mama yake, wazazi wake. Kwa hiyo Mungu anapompa Abrahamu ufunuo katika maeneo alipo, sio kwamba anampa ufunuo kwenye maeneo ya kwao. Hello? Ndio maana mimi sijaenda Singida kwenu wala Moshi Kilimanjaro kwenu. No, nakupa ufunuo kwenye eneo hapo ulipo. Sijui umetokaje huko. Mimi nakupa ufunuo hapo ulipofikia, hapo unapokanyaga, hapo ulipo nakupa ufunuo. Mungu akumpa Abrahamu ufunuo huu akiwa Uru. Alimpa akiwa njiani anaelekea Kanani. So, do you get my point? Do you get, unapata point yangu? Ufunuo unaokupa mafanikio yako sikupi kule kijijini kwenu. I don't care kijijini kwenu, about kijijini kwenu. What I care ni kwamba wewe umestand wapi, umesimamia wapi. Hilo eneo ndio Mungu aliko concerned of. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, angalia maisha ya Musa, alibeba kwenye kachombo kadogo kwenye mto Nile. Mungu hajui hayo. Si yuko kwa Yethro, Mungu hajui hayo. Mungu anaangalia Musa amesimamia wapi. Anamwambia Musa, hapo uliposimama ni patakatifu. Lugha nyingine, Mungu yuko concerned na eneo ulipo. Anataka aiinherit, aichukue. Aichukue kwa ajili ya urithi wako, muonge naye, mtamke naye, mdiscuss naye, mafanikio yako upate pale. Sikia, Mungu alikuwa hana haja ya kuongea na Musa kuhusu eneo anapokanyaga. Tayari anataka mtume Misri, atoe wana wa Israeli Misri. Kwa nini anamwambia ardhi alipo? No, anaanza na ardhi kwanza. Connection ya Musa na Mungu kwenye ardhi kwanza. Pawepo patakatifu kwenye ardhi ili nguvu ionekane kwenye ardhi kwa ajili ya Musa kwenda kutoa wana wa Israeli. Mungu anaanzia kwenye ardhi, Vua viatu vyako, kwa sababu kabla sijakwambia naangalia ardhi kwanza. Mimi Mungu, kabla sijakupa ufunuo Jeni kwa ajili ya biashara yako, natazama ardhi uliposimamia. Mimi Mungu, kabla sijakupa John kazi, naangalia ardhi uliyosimamia John. Hey! Unapata pointi? Unapata pointi? Lugha nyingine ni kwamba ardhi aliyosimamia Musa, kama ingekuwa na irizi ya mganga wa matejeo fulani, ingebidi Mungu aitoe kwanza ili pawe patakatifu, ili njia ifunguke kwa ajili ya Musa. Haya, ya, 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 ya. Haya, ya, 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 ya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana takatifu au holy ina maana hamna mawaa, hamna dhambi. Hey! Hey! Hamna kairizi pale kwenye ardhi. Hamna kafundo kwenye ile ardhi. Hamna nazi iliyomwagwa kwenye ile ardhi ambayo inanena, hamna irizi inayopumua. Kwa sababu utakatifu haichanganyiki na dhambi. Ndio maana Mungu anamwangalia Musa, alafu kwanza ana search ardhi, anaiteka ile ardhi, anaifanya patakatifu pake, halafu ndiye anasema na Musa. Anamwambia Musa, kabla sijakwambia chochote, kwanza tuongee kuhusu ardhi. Hapo unapopakanyaga nimepateka tangia juzi ulipokuwa unakuja hapa, nimepafanya patakatifu ili palete majibu kwa ajili yako. Hivyo Musa, vua viatu vyako ili ukanyage hiyo ardhi ukiwa hujavaa viatu, kwa sababu waliosema we ni mtumwa hawatasema tena unapokanyaga ardhi. Ukienda kwa Farao hataona mkimbizi aliyekimbia, hataona yule aliyekanyaga ardhi ambaye imempa nafasi na nguvu ya kuwatoa wana wa Israeli Misri. Ay, ay, ay. Hallelujah. Kama unapokea, mpungie, mpungie Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine ni kama Mungu anamwambia Jenny au Janet aliyoko hapa kwamba mwanangu, mimi sijui ulipotoka kule kwenu Singida, ninachojua ni hapo ulipopakanyaga leo. Hivyo nimekuja kusachi ardhi hapo ulipo, hapo unapofanya biashara Kilombero, hapo unapofanya kazi Arusha, na hiyo ardhi nimenyofoa yote ambaye hafai, nimepafanya patakatifu, nimepafanya patakatifu ili unachokifanya huone matunda, huone mibaraka, huone ushindi, huone neema. Haya, ya, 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 ya. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Mungu hangaiki na kazi yako kwanza, anahangaika na pale uliposimama, anaangalia pale pale uliposimama. Ndio maana Ayubu anaongea haya, anasema miguu yangu imesimama mahala palipo sawa. Daudi pia anaongea haya, miguu yangu imesimama mahala palipo sawa. Umesimama mahala ambapo sio sawa, umekaa mahala ambapo sio sawa, ndio maana mambo yako sio sawa. Lakini leo haya, ya, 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 ya. Kuna mtu miguu yako itasimama mahala palipo sawa, kazi yako itakuwa sawa, ndoa yako itakuwa sawa, biashara yako itakuwa sawa. Haya, ya, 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 ya. Elimu yako itakuwa sawa. My Jesus, my Jesus, my Jesus.
Mungu anamfuata Abraham. Sema aha. Mungu angalia Abraham kule Uru. Hana shida na Uru. Anamuona Abraham aliposimama. Abraham aliposimama. Na Mungu anaongea maneno haya. Abraham aliposimama. Katika Biblia Mwanzo 15, Mungu anaongea maneno haya. Ule mstari wa 7. Naomba mtu, naomba hebu niwekee pale kwenye screen. Mwanzo 15 mstari wa 7. Mungu anaongea maneno haya kwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia haya, anasema kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru, nikupe nchi hii huirithi. Huirithi. Ningependa tusome tafsiri ya Kiingereza. Hebu change kwenye King James Version. Tuone wanasemaje tafsiri yake. Kwenye King James Version anasema, and he said unto him, I am the Lord that brought thee out of Ur of the Chaldees to give thee this land, kuwapa nyinyi ardhi hii, to inherit it, uweze kuirithi. Maana yake nini? Mungu anamwambia Abraham, hapo ulipo hujaja kwa bahati mbaya, ni mipango yangu kuruhusu usimame hapo Kilombero ili uweze kupo sawa. Umwambie tu Mungu ardhi leo hii, Mungu wangu uliyeziumba mbingu na nchi, iweke iwe sehemu palipo sawa. Nyofoa mirizi yote, nyofoa maneno yaliyoongelewa, damu iliyomwagika hapo, kuku aliyechinjwa hapo, kafara iliyofanyika hapo, mairizi yaliyowekwa hapo, mafundo yaliyowekwa hapo, maneno yaliyonenewa hapo. Mungu, yafute na kuyatupilia mbali. Kwa nini? Ardhi imesimamia mambo mawili, nakwambia leo. Imesimamia nguvu za giza au nguvu ya Mungu. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, hili eneo nimeliteka mimi uliposimama ni ardhi takatifu. Kwa wengine eneo walipo ni eneo ambapo ni cha waganga kwa sababu kuna fundo, eneo ambapo kuna mapoza kwa sababu kuna irizi. Lazima tuweke mabadiliko, lazima tuitengeneze ardhi leo. Kuna mtu ajui kwamba ardhi inatengenezwa. Nataka leo nikupe siri, ardhi inatengenezwa. Haya ya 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 ya. Woo! Nataka nikupashe, ardhi inatengenezwa. Mwambie jirani yako, nabii anatupasha sasa. Mwambie anatoa ukweli sasa. Sema nabii funguka. Sema nabii wa Mungu funguka tu. Hallelujah. Hallelujah. Zaburi 65 mstari wa 9. Hii ardhi kwamba inatengenezwa. Hallelujah. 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 Sikia, anasema hivi, umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, wawaruzuku watu kazi, wawaruzuku watu biashara, wawaruzuku watu elimu. Hallelujah. Maana ndiwe, maana ndiwe, maana ndiwe. Soma kwa nguvu, maana ndiwe. Mungu anatengeneza ardhi. Mungu anatengeneza ardhi, na anatengeneza kupitia watumishi wake. Na leo Mungu atanitumia mimi kutengeneza hii ardhi ya kwako, ardhi iliyoharibiwa, ardhi iliyorogwa, ardhi iliyovurugwa. Kwa nini Mungu anatengeneza ardhi? Unaweza ukajiongeza kidogo kwa elimu ulionayo.
Ina maana ardhi inaweza kuharibika, inaweza ikavurugwa, inaweza ikaletewa mapoza, inaweza ikavurugwa na mauchawi na mauganga na mairizi. Halo, tembea barabarani uone vituko. Angalia tu chini. Mimi nikatembeaga barabarani nikiwa kwenye uwepo naona vitu vya ajabu. Unaona kimefungwa kitu kimetupwa hapo. Sengine kaela kametupwa hapo shilingi 100, shilingi 50. Wewe okota uone, utaona cha moto. Wamevuruga ile ardhi, wamefanyia fanyia vituko. Lakini habari nilionayo ni hii, kwamba hiyo ardhi walioiharibu ili uharibike, Mungu wangu ana uwezo wa kuitengeneza leo. Mungu wangu ana uwezo wa kuitengeneza leo. Anaenda kuirenew iwe mpya, ilete faida, ilete pesa, ilete mibaraka, ilete mafanikio. Wale waliokaa kwenye ardhi hawaolewi, waolewe. Waliokaa kwenye ardhi wanaachika, hapana tena kuachika. Wale waliofungwa tumbo kwenye ardhi wafunguliwe, wapate watoto. Wale waliofungiwa biashara wafunguliwe. Wale ambao walifungiwa kazi wafunguliwe. Sema itengenezwe kwa jina la Yesu. Itengenezwe kwa jina la Yesu. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Nahisi uwepo ajabu, nahisi uwepo ajabu. Unaposimama hapo, watumishi piteni na chumvi ile niliombea. Kila mtu mpe chumvi hiyo kwenye mkono wake mwingine ule ambao hauna udongo. Tunaenda kurekebisha.